Nyingi katika eneo la Mukuru kwa Njenga zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa kwenye zoezi lililoanza takriban majuma 2 yaliyopita. Kadzo Gunga anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Kitongoji cha Mukuru kwa Njenga, eneo bunge la Embakasi Kusini, hamna makazi tena. Palipokuwa nyumba pamebaki tambarare, wenyeji na masikitiko moyoni. Kwa siku 5 zilizopita, Mama Olfa Moraa na watoto wake sita ameita kijumba hiki makao yake.
Sasa tumeshindwa tufanye namna gani? Mi nimekaa hapa sana na kazi yenye inanilisha mimi na watoto wangu na wajukuu wangu ni ya kuchemba, ya kurokota vitu, nikileta nikienda kupima ndio watoto wangu wakule. Sasa vile niko hivi, nimelala njaa siku ngapi? 2 bila kukula.
Mama aliyeishi hapa ngali mdogo na watoto wake kuwalelea hapa hapa, sasa ameshindwa na cha kufanya.
Naomba tu serikali ikiwezekana washughulikia watu wanateseka. Kama mimi niko nje na sina hata chakula ya mtoto na ninaambiwa nitoke hapa, unapewa mpaka 3 hours na chief. Utaenda wapi na una pesa?
Na si yeye peke yake, kijana huyu ni machozi tu yanamtiririka.
Sisi ni Wakenya. Na mbona nauliza, mbona serikali ikututese namna hiyo? Kama wewe unaweza hata nyumba, mimi ile niko nayo nguo ya mwisho ndio hiyo. Sijawahi kuwa na nguo ingine. Na si ati sikukuwa na nguo, nilikuwa na nguo. Mbona vitu zangu zikanyangwa mpaka nguo? Eh? Mbona vitu zangu zikanyangwa mpaka nguo? Hata ile mattress nilikuwa nalalia yote inakanyagwa.
Wenyeji wa eneo hili sasa wakisalia na maswali mengi kuliko majibu. Wenyeji wanahoji kwamba ubomozi huu umechangiwa na juhudi za NMS kutaka kujenga barabara kwa kumbukumbu ya mwanariadha Catherine Ndereba. Takribani wenyeji 115,000 wa eneo hili la Mukuru kwa Njenga sasa wamesalia bila makao, kwani walipokuwa wakipaita kwao pamebomolewa, wasijue ni wapi pa kwenda. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.